Karibu sasa katika Uchumi Zone na tuangalie wakala wa Chuo cha Taifa cha Utalii NCT umezindua programu mpya ya uratibu matukio katika ngazi ya astashahada na stashahada ili kuwajengea uwezo na weledi waandaaji na waratibu wa matukio mbalimbali. Taarifa kutoka kwa Jerome Risasi inasomwa na Jacqueline Kombe.
Lipaswalo kufanywa litafanywa, iwe kuongeza vivutio vya utalii au kupunguza urasimu unaosababisha baadhi ya watalii kutojitokeza kwenye maeneo ya hifadhi za taifa au rasilimali mbalimbali. Hata hivyo, kuvutia utalii pekee haitoshi. Kinachotakiwa ni kuwepo kwa watendaji wakarimu, waaminifu na wenye weledi katika sekta hiyo. Ili kuwaongezea weledi na kufanya vizuri katika soko la ajira, wakala wa Chuo cha Taifa cha Utalii NCT unazindua programu mpya ya uratibu matukio katika ngazi ya astashahada na stashahada kwa wanaopenda fani hii.
Tunaangalia fursa kwanza. Ukiiona fursa unaitengenezea mfumo, alafu watu ndio wanaanza kukutafuta. Kwa hiyo nafikiri tulichokifanya Chuo cha Taifa cha Utalii, kama nilivyosema mwanzo, fani hii inakuwa, lakini pia tunataka kuongeza watalii. Matukio mengi yanaendelea kuandaliwa. Kwa hiyo sasa wazazi waone hii ni fursa, vijana waone fursa, waje wasome. Na katika hii sekta nikuhakikishie, ajira nyingi sana zitazalishwa.
Baadaye Dr. Mlozi akataja namna programu hiyo itakavyopunguza ukosefu wa ajira nchini.
Product yetu ya Urithi Festival sasa hivi ni lazima uwe unaweza kuratibu matukio. Na matukio yamegawanyika jamani, kuna yale ya kijamii na ya kifamilia kama harusi, hizi sherehe za kuzaliwa, lakini kuna yale ambayo ni ya kibiashara, watu wanazindua mazao yao tofauti tofauti, watu wanafanya shughuli zao za kimitindo na shughuli zingine. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa fursa ni nyingi.
Mmoja wa wadau katika tasnia hiyo ya uratibu wa matukio, Anthony Luvanda maarufu kama MC Luvanda, akatoa mtazamo wake kuendana na mafunzo hayo.
Tujifunze ili tuweze kucompete katika soko la hata la kimataifa. Mikutano mikubwa hii inapofika hapa ya SADC na nini, sidhani kama Watanzania tunakuwa na ujasiri wa kuweza kwamba hii inachukua itenda, umekuwa certified wapi? Kwa hiyo nitoe wito na ninaamini kabisa kwamba mwanga sasa umefunguka na watu wote tunaweza tukafikia malengo yetu.
Kwa sasa Tanzania imekuwa ikivutia watalii milioni 1.5 kutembelea maeneo mbalimbali ya kitalii, huku lengo likiwa ni kufikia watalii milioni 2 kufikia mwaka 2020.
Haya, mwanga umefunguka sasa, ni wakati wa kunolewa katika kuandaa na kuratibu matukio mbalimbali hasa yanayohusu tamaduni, utalii na hasa kuhusu Tanzania kuitangaza kimataifa. Tunakumbuka kwamba kuna Urithi Festival katika Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia kuna tamasha kubwa kabisa la utamaduni wa Mtanzania. Kwa hiyo kuna mambo mengi humo ya kuweza kujifunza na kuweza kuyatangaza matukio hayo kimataifa. Jacob Mbuya atakuja kupeleka viwanjani, mimi na kijiti hiki naikabidhi kwake Godfrey Kusona. Endelea kutazama Habari Clouds.
Unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.